The three sessions that we are going to do, if it works out, and I'm not sure it will work out, is the first session, Dicken and I are going to talk about the topic, with Dicken leading off. And it is my hope that there will be a few questions after we share together. And please direct the questions to Dicken mostly. This is an opportunity. One of the reasons I'm thrilled to have you on, Dicken, and there are many reasons I'm thrilled to have you on, but I want the people to hear from a different perspective than just me.
Am I translating?
Oh, excuse me. Yeah. But I got lost. Okay, go ahead. Yeah, so
Okay, tunasema karibu sana kwa mkutano ya leo, na ulizo zote ama maswali ambazo mtakuwa nazo zitaenda kwa Dicken. So kama uko na swali fulani ujitayarishe, nyuma ya hii meeting tutakaribisha kila mtu na swali zake. Asante. Go ahead.
Yeah, to hear from different perspectives makes you more worldly, and Dicken will answer a question or two or a perspective or two that maybe I would or Mark would not be able to express.
Tutaenda sikia kwa kila mtu, kwa wazo za kila mtu, na Dicken atakuwa pale juu ajibie kila ulizo ambayo mtakuwa nayo.
But always we are talking about the three principles are a spiritual psychology.
Na kwa kweli tunaenda ongea juu ya ile jambo tatu za three principles.
Yeah. I love the spiritual side of the principles,
Napenda sana
but as a human,
napenda sana hiyo parti yenye iko spiritual juu niko mwanadamu.
But as a human, I need the psychological part to operate.
But kwa kweli kama mwanadamu nataka njo ile maarifa yenye iko kuhusu psychology.
And in that, I learned that I am an ordinary human being
Na kwa hiyo nasoma kama niko tu mtu mwenye wa normal, sio wa nguvu,
who is lucky enough
mwenye iko na bahati sana,
to experience the spiritual side of life.
Mwenye iko na bahati sana kuexperience vitu vya maisha.
Now Dicken is going to talk, and then I'm going to talk, and then we're going to share a little. But at any time you have a question, please ask it. We love the questions.
Dicken atenda ongea na mimi nitakuwa naongea kidogo, lakini kama uko na ulizo, please uliza hiyo swali ambayo uko nayo. Tunapenda sana maswali tena sana.
And when you ask a question, it has taught me that we are not just teaching the three principles.
Sasa unauliza swali inanifundisha na mie. Hatuko tu nafundisha hiyo lengo tatu.
We are teaching the three principles as it relates to what is on your mind.
Tunafundisha zile lengo tatu kwa kufatana na vyenye viko mu kichwa yako.
And every time you ask a question, it takes us, oh, sorry.
Na saa yoyote unauliza swali ni kwetu sisi kujibia.
It takes us deeper into our own understanding
Na inakamata muda mrefu shie juu tuelewe na tujibie vizuri kwa hiyo swali.
of the sacred nature of these three precious principles.
Na hii kuendana na hizo nani tatu za three principles.
Dicken is a psychologist.
Dicken ni psychologist
talking all over the world.
Na anaongeaka dunia mzima.
This month alone, he is talking in England.
Kwa mwezi ambao ulipita alikuwa anaongea England
at a 3P global conference.
na aliongea kwa konferensi ya kabambi sana ya hizo lengo tatu ambazo tunaongeleaka kila siku,
There will be no Swahili there.
na hakutakuwa Swahili kule.
Yeah.
Exactly.
And he is talking in many other locations as well.
Na naongeaka fasi zengine zengine mbalimbali,
But that is not the reason we are sharing today.
lakini hiyo haiko jambo ambayo inaacha tunaongea leo.
He has caught the feeling of 3P in Africa in his heart.
Ashasikia hizo hisia za hizo jambo tatu muAfrika na nafasi yoyote,
And all we are doing in Africa is those who catch the 3P feeling in Africa are part of the team.
na kila kitu ambao tuko nafanya Afrika ni bale watu wanajisikia hizo hisia za hizo jambo tatu Afrika.
So I welcome you, Dicken, and you could talk as long as you feel like and then pass it to me, and then we will see where it goes.
Kwa hiyo tunasema karibu kwa Dicken na anapaswa ongea na nipatia mie na njoo hivyo tutaendelea. Asante.
Thank you very much.
Asante sana.
It is a great honor for me to be here with you today.
Ni vizuri sana kwangu mimi mwenyewe kukuwa na nyie leo.
I have learned that deep inside of us, we are all the same.
Nimeshaelewa kama ndani kiundani mwetu tuko pamoja.
So I feel like you are brothers, kindred spirits.
Na naelewa kama tuko bandugu mukitu ya hisia.
I am 77 years old.
Niko na miaka 77.
I have been married 55 years.
Na nilikuwa na mchumba miaka 50 imepita.
I have two children and four.
Na watoto wa mbili na watatu wa msika.
And I want to share with you today the greatest secret that's ever been discovered for human beings.
Natafuta partager na nyie leo hiyo secret ambayo nishajua fanya nishakuya elewa watu.
I heard today that one of you came up with the phrase, happiness is free.
Naelewa kama aseme mmoja kwenu alikuya na hiyo neno ambayo nasema kama furaha ni ya bure.
I was 42 years old. I had been a psychologist for 10 years and I wasn't happy.
Nilikuwa na sekande za na nilikuwa niko psychologist, lakini sikukuwaka na hiyo furaha.
I thought I had to work very, very, very hard to try and make myself happy.
Nilikuwa nadhani kama napaswa tumika sana tena sana juu mimi nikuwa na furaha.
The only problem was the harder I worked, the more thinking I did and the more unhappy I became.
Mnajua nini shida ilikuwa? Sasa nilikuwa natumika sana, sasa nilikuwa natumika sana njo nilikuwa najikuta kama siko na kuwa na hiyo furaha ambayo minataka.
So when I was 42, I met a man named Sydney Banks.
Na sasa nilikuwa na karandeza, nilikujua kutana na mwanaume anaitwa Sydney Banks.
He was a very ordinary man.
Alikuwa tu mwanaume wa kawaida.
He had a ninth grade education.
Alikuwa na madigrii za mingi, alisoma sana kabisa.
And he worked very hard in a company.
Na alitumika sana kwa hiyo kampuni ambayo alikuwa anatumikia.
And he had an awakening, enlightenment experience that changed his life dramatically.
Na alikuwa na hiyo mawazo, hiyo kuamka ambayo ilimshanjie maisha yake.
In this experience, he fell
Muhiyo experience yote,
deeply into his soul.
na alijisikia yeye mwenyewe mu maisha yake na kiundani,
And it was absolutely quiet in his soul.
na alikuwa anajiingia undani ndani mwake,
And he filled up, he realized he was connected then directly to God.
na akakuya jisikia kama iko connecté na Mungu,
And that we all are.
na shie bote tuko connecté na Mungu.
We're all like waves on the ocean.
Shie bote tunakuwa kama maji kwenye lake,
And each wave is different.
na hiyo zaruba zote zinapishana.
And before I met Sid, I would look out and see all these big waves and think I was only a small wave.
Kwa kweli sasa mimi niko naona kwa bahari na pia jikuta niko zaruba ya kidogo paraporo ya hizo zaruba zote ambazo ziko kwenye lake.
So I had a lot of insecurity,
Jo, nilikuwa na mashaka za mingi sana ndani mwangu
a lot of fear.
na nilikuwa naogopa sana,
And Syd Banks said to me,
ila Syd Banks akaniambia,
"Dicken, look within.
angalia undani mwako,
You are connected to the ocean of divine spirit.
uko connecté kwa hiyo maji ambayo uko naona kwa lake,
You are no different than any other human being."
hauko différent na mtu yeyote.
His message was simple.
Message yake ilikuwa ya kirahisi sana.
All the thinking we do creates whatever we are feeling.
Mawazo yote ambayo tunajuaka jitia ndani mwetu
So it's normal to have all kinds of feelings.
ni ya kawaida kukuwa na hiyo mawazo yeyote, kila mawazo ambayo unakuwaka nayo
That's the surface of the ocean.
njo ile surface ya nini ya maji kwa lake.
But deep within us, beyond all of our thinking, when our minds get quiet,
Lakini undani mwetu sa tunawaza na tunaweka mawazo yetu chini,
in our soul, we are connected to God.
kwa kweli kiundani mwetu tunakuwa connecté kwa Mungu.
And God has three divine gifts or powers that live us, three principles: thought, consciousness, and spirit, God, creator.
Hizi lengo Kwa hiyo hizi lengo tatu ziko basé sana na mawazo, consciousness ambayo tunasikia kwa roho na mind yetu ambayo tuko nayo kwenye kichwa.
Good. So I want to share with you my favorite metaphor, my favorite story about the principles.
Niko napenda Niko napenda niwapartage kitu ya muhimu sana ambayo mimi napendaka sasa tunaongea juu ya hizi jambo tatu.
We're always thinking, and that creates the weather.
Tunaweza kuwa na mawazo za mingi mingi kwenye kichwa.
Sometimes it's hot.
Kwa muda kidogo inakuwaka ngumu sana.
Sometimes it's windy.
I mean, unakujikuta sasa tunaongea juu ya climat, kuna kwa wakati ambazo inakuwa moto sana, kunakuwa sometimes nani inapita baridi na zinapishana sana.
Sometimes there's storms.
Na kunakuwa wakati kunakuwa mavitu ambayo hatukutarajia.
Just like human beings, sometimes we're happy, sometimes we're angry, sometimes we're sad.
Kwa hiyo ni kama tu watu, we kukuwa mtu, kunakuwa wakati ambao unajisikia uko na furaha, wakati vitu vinakuwa nguvu, wakati unajikuta no, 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 sitaweza.
We will always be feeling whatever we're thinking.
Tunajuaka jisikia kila chochote ambacho tuko nacho kwenye kichwa tunawaza.
But here's the good news.
Lakini hapa ndiyo sasa habari ya mpya.
The greatest discovery I have ever heard of.
Hiyo kuutafiti wangu na vitu ambayo nishakuya elewa,
The greatest discovery, even greater than fire.
ile ambayo utafiti ambayo nishafanya na uzuri sana kushinda hata moto.
For every single human being, no exception.
Kukila mtu bila hata kutosha mmoja.
Underneath all of that weather and storms, there's a quiet place inside that's like the blue sky.
Kwa hiyo saa climat inaharibika, kunakuwa mvula, kunakuwa jua inawaka sana, lakini kumbuka kama nyuma ya ile yote kuko mawingu ambayo iko kabisa vizuri sana.
And in that quiet, every human being starts to feel better.
Na hiyo fasi when tukaona mawingu inakuwa tu na iko kimya, haikwake na usumbufu yoyote malgré que climat inaweza haribika, kunakuwa mvua, kunakuwa joto, ila mawingu itabakia tu na iko vizuri sana.
And these beautiful feelings are like the sun.
Na kwa hiyo inaonyesha kama kuna kwako wewe mtu mko hiyo hisia ambazo ziko vizuri sana, na hizo hisia ziko kama jua.
The sun is always there.
Na jua inakuwaka tu pale kila siku na saa yote.
And it's the same with human beings.
Na hiyo inajionyesha pamoja na watu.
Peace is always there inside of us.
Kuna hizo feeling, hiyo hisia ambazo ziko kwa ndani mwetu na hazitoki.
Happiness is always there inside of us.
Furaha inakuwaka ndani mwetu sisi.
Love is always there inside of us.
Upendo iko ndani mwetu.
These are gifts from God.
Hizi ni vitu ambayo tumetosha kwa Mungu na ni vitu ambayo tumepatiwa kwa bure.
So right away, this helped change my life.
Kwa hiyo hiyo vitu ambayo ninawaambia bilijuaka changer maisha yangu.
I would be thinking about something that was going to happen in the future.
Nilikuwa na waza juu ya kitu ambayo itakuya mbele sana tena sana.
And that thinking started to make me feel fearful and anxious.
Na ile hiyo mawazo ilikuwa na ni sana mie na inaacha sitaendelea tena.
But then that feeling was helpful.
Kwa hiyo zile hisia ambazo zilinisaidia sana kabisa.
It helped me realize I was thinking fearful thoughts.
Kwa kweli ilinijia nielewesha kama niko nawaza tu, ila mawazo ni mawazo tu.
And when I let go of those fearful thoughts,
Na sami naacha nazikimbiza mbali hizo mawazo zangu,
I dropped into a quieter space inside.
ndaingia mu space yenye iko haina fujo yeyote na utakuwa vizuri sana.
It's inside of everyone. It's inside of you.
Na hiyo fasi iko ndani mwako, iko ndani ya huyo mtu, iko ndani ya ule.
And in that quiet, I felt peaceful.
Na kwa hiyo hiyo ndani mwako ndio utasikia unajisikia uko fasi pazuri na uko na furaha.
Another time, someone said something very negative to me.
Kuna wakati ingine mtu alisema kitu kibaya ambacho sikutarajia mimi kwangu mimi,
And I felt angry.
na nikajisikia mimi nasirika,
But that anger was helpful for me.
lakini hiyo kusirika inanisaidia tena,
It's like a friend
inakuwa rafiki kwangu mie,
reminding me that I was caught up in angry thoughts.
na hii inanikumbusha kama hey, umeshasirika, umesirika kwa nini?
And when I realized that, oh my gosh, I let go of my angry thoughts.
Na mimi na mimi oh, ninasirika, na hiyo inanisaidia niache hiyo kusirika na mimi nakuwa tena mzuri.
If I held on to those angry thoughts, who would have suffered?
But kama mimi nakamatililia sana kwa hiyo mawazo na hiyo kusirika, nani ndio mwenye atapata matokeo?
Letting go of judgmental thoughts is what's called forgiveness.
Na hiyo kuachililia hiyo kitu ambayo inakusumbua unaiacha, njo inatuonesha gisi ya kusamehe.
I started letting go of more and more of my fearful and angry thoughts.
Nilikuwa naacha, nilijifunza sana kuachililia hiyo majambo mabaya ambayo nanifikia ama hiyo kusirika yangu.
And underneath all of that thinking
But kwa kweli chini hiyo mawazo yote
was what Sid promised.
ni ile ambayo nilikuwa nataka ifikie hivyo.
A mind at peace, quiet, silence.
So, hiyo kukua kimya, ukimya, kujisikia amani iko mweye, ndio kitu ambayo nilikuwa nataka.
Underneath the fearful, angry noise of my thinking was quiet.
Kwa hiyo kiundani nilikuwa najisikia niko kimya, hakuna shida yeyote.
And as my mind quieted down,
Na saa mimi nashuka, akili yangu inashuka, ama kila kitu ambayo nilikuwa nayo mawazo nashuka.
I felt lighter.
Mimi najisikia niko mtu sasa, najisikia niko na furaha na niko na amani.
My senses came alive and I felt better.
Njo mimi najisikia hey, kumbe na mimi sasa nimesha shimama na miguu yote mbili, like unajisikia sasa hiyo kukua umutu wako.
I was happy. That's what happiness is.
Hey, na njo unasikia uko na furaha, eh? Kila kitu iko vizuri.
And another miracle always happened.
Na ingine miracle ambayo inafikiaka, eh?
When my mind got quiet and I felt peaceful and happy,
Na saa hiyo akili yangu ama hiyo mawazo inashuka chini, na just jisikia niko na amani na niko na furaha.
I felt closer to everything around me.
Na mimi najisikia niko karibu na kila kitu ambacho kinanizunguka.
I felt more connected to the trees.
Na mimi najisikia niko connected na miti.
I felt more connected to any person that was around me.
Mimi najisikia niko connected na kila mtu ambaye yuko pembeni na mimi.
This is what love is.
Na hiyo njo love.
Why do we feel more connected, and why is love divine from God?
Jua nini tunajisikiaka tuko connected, unaona, na bengine, na juu ya nini love ni ya maana sana?
Because as waves, we feel separate.
Kwa hiyo sasa tunajisikia hatuko pamoja.
But as the ocean, we know we're connected to every single wave already.
Ukajisikia sasa unaona mazaruba haiko pamoja, ila lakini kumbuka kama osea ama lake ni moya, hata kama hizo wave ziko napita zinakuja zinapanda zinashuka, ila ziko ni maji moya.
Syd Banks said to me, "Don't take my word for this. You find out."
Kwa hiyo Sydney Banks nadhani mnakumbuka ambayo alinifundisha na aliniambia kama tumikisha neno zako, hapana kusema zangu.
So one day I was with my wife.
Sasa kwa hiyo siku moja nilikuwaka na mke wangu,
And we were both in a low mood.
tulikuwaka she bote mu shida, mu fasi ambapo hakukuwa furaha, tulikuwa tuko na mashida.
At that moment, I did not feel close to my wife. I felt separate and upset.
Na kwa hiyo wakati sikujisikia kukuwa karibu na mke wangu,
But I remembered this great discovery.
nikakumbuka hii vitu ambayo tuko naongelea.
And I walked into the other room.
Nikaingia kwa chumba ingine kwa nyumba yangu,
And I let go of everything I was thinking. Everything.
nikiachililia kila kitu ambayo nilikuwa niko na waza na ambayo nilikuwa nayo mawazo.
Until I felt myself calming down.
Njo nikajisikia mimi mwenyewe minashuka chini,
I felt more peaceful inside.
nikajikuta niko na ile amani undani.
I go back into the room, the kitchen, with my wife.
Nikaingia kwa mafiga ambapo mwana bibi yangu alikuwa,
And I felt close to her again.
na nikajisikia minakuya karibu naye.
God's love is unconditional.
So love ya Mungu haina condition fulani.
I was in a war zone once for 2 weeks.
Na nilikuwa kama mfasi ya vita kwa wiki mbili.
Not as a soldier.
Hapana kama mpambanaji ama soda.
I had machine guns put in my chest.
Nilikuwa nikaangalia mashini makaniweka nazo mimi na mimi.
There were bombs going off around me.
Kulikuwa unaona mabomu ziko napiga pembeni yangu.
There were tanks.
Kulikuwa matank pembeni yangu.
I had never been so frightened in my whole life.
Na siaka kuwa desimu maisha yangu yote.
I thought I would never see my wife and kids again.
Na mimi niliwaziaka kwa hiyo wakati kama sitaonaka tena watoto wangu na sitaonaka bibi yangu.
And then I remembered the greatest discovery.
Kisha nikakumbuka hizi neno ambazo hii story yote ambayo tuko naongelea.
And in one moment, I fell out of all my fearful thinking into this space within.
So, muwakati tu imoya nikajikuta minaacha hiyo mawazo na nikashuka chini, nikajisikia niko mwa hiyo wakati na nikaachililia hiyo mawazo ambayo nilikuwa nayo.
I touched this God space inside.
Nikajikumbusha kama kuko fasi ya muhimu sana yenye Mungu iko nayo ndani mwetu,
And I felt this peace I didn't even know was possible.
na nikajisikia kama kuko amani undani mwangu.
And right away, I could be kind and loving to other people who were around me who were afraid.
Na kwa hiyo wakati nikajisikia ninapenda sana wale watu wote walikuwa pembeni yangu, na nikajisikia niko kwa hiyo wakati, na nikajisikia niko sasa mutu.
Right away, I was guided by God's wisdom.
Njo nikajisikia niko na kuwa orienté na spiritual yenye inatoka kwa Mungu.
And here I am today talking to you.
Na kwa sasa niko hapa leo kuongea na nyie.
I am so grateful I've learned about this greatest discovery.
Nafurahi sana na mimi nasema asante sana kwa juu nishasoma sana kuhusu hii maneno ambayo tuko naongelea.
Now I share this message with war refugees all over the world.
Na mimi najua na saa hizi naanza ongelea kuhusu vita dunia mzima.
I share it in Africa.
Niko naongelea juu ya Afrika.
I share it with people living in the war in the Middle East.
Niko naongelea na watu ambao wanaishi mvita kwa hiyo mapande zingine za dunia.
I share it with people in the war in Ukraine who are being attacked.
Niko naongea na watu ambao wako napitia vita Ukraine.
This is a beautiful message.
Hii ni message moya mzuri sana.
It can help people anywhere in the world, no matter what their circumstance.
Inapaswa saidia kila mtu mdunia hata kama alipitia vitu gani ama gani.
Look within.
Jiangalie undani mwako,
No matter what you're thinking and feeling,
hata kama nini njo uko na waza na nini njo unajisikia.
when we fall out of or let go of everything we're thinking,
Saa unajifunza kuachililia ile kila kitu ambayo uko na waza,
underneath the noise of our thinking,
na kwa kweli kiundani hiyo fujo ya ile maneno ambayo tunawazaka,
there's a oasis inside, a quiet space.
kuna jua kama kuna fasi ambayo iko na amani na haina fujo undani mwako wewe,
It is our own peace center.
na hiyo njo centre ya amani.
This center is always open to anyone.
Ile centre inafunguliwaka kwa kila mtu
Day and night it's open.
na inafunguliwa usiku na mchana,
No matter what situation you're in,
hata kama kuna shida, hata ama shida fulani,
no matter what problem we have,
hata probleme gani yenye uko napitia, hiyo centre inakuwa inafunguliwa,
the Peace Center is open.
inafunguliwa kabisa.
We can't think our way into peace.
Hatuwezi waza lakini munjia zetu kwa kupitia amani.
I tried for years.
Nishapima ila lakini siwezi weza kufanya hivyo.
No one can think their way to happiness.
Hakuna mtu ambaye anapaswa waza kwa kuendelea kwa nani kwa furaha.
These are gifts given to us for free.
Hizi ni mambo ambayo zinapatiwa kwetu sie kwa bure.
When our thinking quiets down,
Na saa unawaza unashuka chini,
we go beyond our thought storms
tunaenda juu ya hiyo mawazo yetu
to the blue sky of our soul.
na tunajikuta kwa hiyo fasi nzuri ya undani wetu.
And then these beautiful feelings start to fill us up for free.
Sasa hiyo hisia nzuri inaanza kuya pole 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 undani mwetu,
When we empty of our own thoughts,
na sasa tunaachililia mawazo ndani mwetu,
God will fill us up with beautiful feeling.
na Mungu tatuyalishia nzuri.
And the more you give away that beautiful feeling to other people,
Na gisi uko napatia hiyo hisia nzuri kwa watu wengine,
the more God will give to you and the more full you will become.
na hivyo Mungu naye atakupatia mingi tena mingi, na njoo hivyo utakuwa vizuri na utaishi maisha mazuri.
I have taught this to men in prison.
Na niliongelea juu ya hii kwa watu ambao wako kwa prison.
It doesn't matter the situation.
Haipishane sana na situation ambayo uko unapitia ndani.
The men in prison who find the secret
Huyo mwanaume ambaye alikuwa kwa jela, lakini alisikia hii maneno na akajisikia anaishi tena maisha ambayo alikuwa anapendelea kuishi.
they tell me,
Bali niambiaka kama
"I'm in prison, but I've found my freedom.
tuko kwa prison, lakini najisikia niko na amani, niko vizuri.
I'm in prison and I found peace that I have never found.
Niko kwa jela leo, lakini najisikia niko na ile amani na najisikia vizuri tu, na mimi najisikia undani mwangu niko na hiyo amani kabisa.
I'm in prison and I found a love that is unconditional.
Na niko kwa jela, lakini najisikia kama minapendwa na mimi najisikia ile upendo iko na mimi.
And when I drop into that love and give it away,
Na saa niliingia kiundani ya hiyo upendo ambayo walikuwa nao,
I get even more love."
na mimi nilijisikia minapata love ya mingi kutoka kwao.
So my favorite quote from Syd Banks
So kwa hiyo msemo yangu mzuri sana kutoka kwa Syd Banks, love is always the answer. Kwa hiyo neno nzuri ambayo nilitosha kwa Syd Banks ni kama hii upendo.
Asante.
Harry, thank you very much.
Oh, thank you.
Thank you.
Yeah.
Asante sana.
So to continue with this great secret that Dicken is talking about, I'm going to describe
Tunaendelea na hiyo secret ambayo DK ametokea kuongelea na nitaendelea kufafanua kiundani.
I'm going to describe for you how I experienced it.
Na mimi nitaenda fafanua kiundani gisi na mimi nilijua ipitia ndani.
I am one of the original students of Sydney Banks.
Mie niko parmi bale banafunzi ba kwanza kwanza ba Syd Banks
And maybe one of the stupidest of his students.
Peut-être niko mumoya wa wale bale wenye ambayo walikuwa na hawajue wanafunzi me, ila niko mwanafunzi na mimi.
But luckily, God does not care if I am stupid.
So Mungu hajali kama sina akili ama sijui kitu.
And I am with my past wife at Sydney Banks's house.
Nilikuwaka na bibi yangu ashaka tuacha, ila nilikuwaka naye kwa nyumba ya Sydney Banks.
And she is crying. They are so happy. Everybody is so happy. And we are still fighting and we are not happy.
Alikuwa analia akasema, no, hatuko na furaha, kila mtu hana furaha, ni nini? Naona hatuko na furaha kabisa.
I can still see Sydney Banks patting my past wife on her back and say, "Don't worry, dearie, it will happen."
Njo kwa hiyo Sydney Banks akakamata hiyo picture ya huyo ya bibi yangu na akaiweka fasi na akasema hakuna shida, itafikia tu.
And 2 weeks later, I am walking around St. Mary's Lake
Wiki mbili ikapita na nilikuwa natembelea kwa lake
in my normal state of
mwiyo style yangu ya mawazo kuwazawaza.
and then like that,
Go ahead.
this stop 100%.
Kwa hiyo mawazo yangu ikaishia hapo na nikasema no, hakuna tena kwenda mbali.
And for 4 or 5 minutes, I am in the silence that Dicken is talking about.
Njo nikakuwa 5 minutes ya 4 minutes nikajikuta niko kwa hiyo fasi ambayo ninakuwa na silence, nasikia, najisikiliza kwanza mimi mwenyewe.
I am not here physically,
Sikukuwa hapa kama mimi,
but I hear the inner voice.
ila nasikia hiyo sauti ya ndani mwangu.
I hear every sound around me.
Nasikia kila fujo ambayo iko pembeni yangu.
I still can hear the birds, so sweet.
Napasha sikia hiyo fujo ya mandege na iko vizuri sana.
And after 4 or 5 minutes in this silence, this reality,
Na hiyo kisha miniti 5 ama 4 na niko najisikia mimi mwenyewe, najisikia kila kitu inakuja
and I start to think again.
na mi naanza waza tena,
Then I knew life is spiritual.
na nikajua kama maisha iko spiritual,
It wasn't a theory, an idea.
haiko maneno ama mawazo tu ama maneno tu watu wanasemaka.
It is exactly where Dicken was pointing at.
Na ni kwa kweli ni hiyo ambayo Dicken alikuwa anaongelea.
So I experience God or universal mind and consciousness.
Nilijua experience vitu ambayo biko connecte na Mungu na kuyenyiko connecte na dunia mzima.
But I wasn't interested in thought, so I did not hear anything about thought. I got mind and consciousness.
Mi nilikuwa sikuwa najali sana kuhusu mawazo ambayo niko nayo. Nilikuwa njo nawaza sana juu ya kiundani kyangu na mind ambayo niko nayo.
So no matter how bad life got, I knew it was spiritual, but I did not know how to navigate around the problems.
Kwa hiyo hata kama maisha inaleta vitu ambayo ni vya mingi ama vitu ambayo uelewi, lakini jua gisi unapashwa tembea na hiyo maisha.
And then 5 years later, I now have a I now have a big job as an executive director of an Indian organization.
Sasa Kwa hiyo miaka 5 kisha hapo nikapata kazi moya mzuri sana ambayo nilikuwa natumika na organization ya kutumika na batu ya India,
And I meet with Sydney Banks.
na tukakutana na Sydney Banks,
And we go up the top of a mountain.
tukaenda kwa mlima mrefu, tukaenda juu hapo kumlima.
Sydney Banks, Harry, and Fergus, his dog. Sydney Banks loved it. So we are up on the top of the mountain together.
Tulikuwa pamoja kule kwenye mlima,
And Sydney Banks says to me, ask me any question.
na Sydney Banks akaniuliza ya kwamba niulize kila swali ambayo niko nataka,
And I ask him 10 questions,
na nikamuuliza kama vile maswali 10,
all about the spiritual reality, nothing psychological.
na hayo yote maswali ilikuwa maswali ya kiroho, haikukuwa ya kisaikolojia, hapana.
But I have an experience.
Lakini nilikuwa na utaalamu, nilikuwa na ujuzi.
Listen to this experience, please.
Tafadhali msikilize huu ujuzi ambao nilikuwa nao.
I am standing at the top of the cliff. There is a beautiful, beautiful view everywhere.
Nilikuwa nikiwa kwenye juu ya mlima nikiona kila kitu kizuri kwenye macho yangu.
And I have this spiritual guide who understands his relationship with God.
Na nilikuwa na mtu ambaye alikuwa kiroho ambaye anapaswa aelewe uhusiano wake na Mungu.
And when I asked the 10th question, all of a sudden, I see thought physically go out of my mouth into the emptiness and boomerang back into me as a feeling.
Na wakati nilikuwa nauliza yote maswali 10, nilikuwa naona kama vile wazo yangu inatoka nje na ili maswali yote narudia kwangu mara nyingine.
And I go, holy shit, who has been creating all my suffering?
Na nikasema hapana, nani ambaye aliumba hayo mateso yote ambayo niko nayo?
It's me.
Ni mimi.
Even though I was teaching it, I did not realize it.
Hata kama mimi ndio nilikuwa nizungumuza, lakini sikuwa nayaelewa ndani yangu.
But still, I did not understand the three principles because I had two in the first experience and one in the other.
Mpaka wakati nilikwenda kuelewa hiyo yote kanuni tatu, kwa sababu nilikuwa na mbili na nilikuwa nimekosea ingine moja.
But when they become one, then I start to live in harmony with God.
Lakini wakati yote tatu ilikuja pamoja, ndio wakati sasa nilianza kuishi pamoja na Mungu.
And then life becomes magic.
Na maisha kabisa ikabadilika.
And I start to understand my relationship with God, not Sid's, my relationship with God.
Na huu wakati sasa kutokea hapo nikaanza kuelewa sasa uhusiano kati yangu mimi na Mungu.
This is all we are trying to share with you. Dicken with his beautiful way,
Na hii ndio kitu cha muhimu ambao tuko tunapenda tuzungumuze pamoja na nyinyi.
Mark with his beautiful way,
Na tunapenda tuone njia mzuri,
Phillips in his beautiful way,
tunapenda tuone Philip akitembea katika njia mzuri.
Mark and Andre and Hassan in their beautiful way,
Napenda tuone hao wengine ametaja majina na wao watembee katika njia mzuri,
and we can learn from each other.
na hiyo itatusaidia mwingine kwa mwingine.
I love the spiritual side of the principles.
Na mimi kabisa nimejifunza sana haya mambo ya kiroho.
But until I saw the boomerang, I was still a victim of my own thinking.
Lakini mpaka wakati nilipofikia kuona hayo, nilikuwa kabisa ningali mtu nikiteseka kwa ajili ya mawazo yangu.
In the past, Dicken, I thought karma was something you did, and then 5 years later, you would face the penalty of it.
Kwa sababu wakati uliopita ile yote mambo ambayo nilikuwa napitia kwa muda wa miaka 5 nilikuwa kuelewa hasa baadaye sasa.
But this was instant karma. Negative thought, negative feeling, positive thought, positive feeling.
Na hii ilikuwa mawazo mabaya, kujisikia mubaya, kujisikia mubaya.
And I saw that the origin of thought comes from God.
Na nilitambua ya kwamba mawazo ya kweli yanatoka kwa Mungu.
But sometimes I feed misinformation into myself.
Na kuna mara mingi niko na waza hayo yote ndani yangu au ndani ya akili zangu.
Muhindo says happiness is free.
Muhindo anaongea kwamba furaha ni ya bure.
I say, if you are not having fun, don't do it.
Na hata mimi nasema kwamba kama kuwa mtu wa kufurahi hauwezi ipata.
We will open it up now to any questions. We will take a 15-minute break, and the second session will be from the alcohol development that we have seen in Swahili, by the way. We will always be here for a question if it is required, but the Swahili is what we want. We love to share with you guys, but
From Africa.
Ni kusema ya kwamba tunataka kuingia wakati wa kuuliza maswali, na tena baada ya hapo tutakuwa na pumziko kidogo. Baada ya pumziko hii tutaingia katika kipindi cha Kiswahili, kwa sababu tunapenda tusikie Swahili, tunawapenda sana kusikia Swahili yenu.
Language from Africa.
we love to hear the sharing, even though we cannot understand.
Tu.
Tunafurahi sana wakati ambapo tunapozungumza, tunazungumza sisi kwa sisi.
Basi msikie Basi msikie
So before we close this session, is there any question for Dicken?
Sasa mbele tuende katika kipindi kingine. Je, mnaweza kuwa mko na swali ya kuuliza kuhusu haya ambayo Dicken ametoka kuongea?
Ndio, mimi niko na moyo.
Katika conference tunajibu.
Je, kuhusu upendo.
Huko mtu ana swali moja au mbili?
Moja tu kuhusu upendo.
Yes. One question from Patrick from Alcohol Department, Sudan.
Ndiyo.
Yes.
Tunaweza penda tujue uzito wa upendo. Juu wa mingi wako na upendo uko kidogo sana. Lakini tunaweza penda tujue uzito wa upendo ni nini? Juu inatusumbua sana kwa shio wengine, tunapitia kwa vitu vingine vinatushinda.
I just want to understand the real love, because there are many types of love. So what is the real love?
Yes. When I think love comes from outside of me, from another person, that's not true.
Na ukifikiria kwamba upendo unaweza kuja nje kutoka kwa mtu mwingine, hiyo sio kweli.
Because then we think people can give us love and then take it away.
Na wakati tunawaza ya kwamba watu ndio wanaweza kutupatia upendo na ni watu ambao wanaweza kuchukua upendo.
When I drop into a quiet mind and feel closer to people,
Na wakati ninapokuwa katika mawazo matulivu na ninasogelea watu wengine,
no one can take that away.
hakuna mtu anaweza kuchukua kile kitu changu bali au anaweza kuchukua.
And the more I give that love away, the more I get.
Na jinsi ninavyogawa upendo wangu kwa wengine, najua jinsi na mimi ninavyopata upendo.
So with this love, to give is to receive.
Na upendo, wakati unapogawa upendo, uko kama vile unapokea upendo.
I found this love in the middle of a war zone.
Unaona, mimi nilikuja kutambua upendo na nilikuwa katika sehemu ya vita,
And nothing outside of me could take it away.
na hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa nje yangu kingepaswa kuchukua ule upendo kwangu.
Sometimes I cover up that love when I get caught up in fearful or angry or sad thinking.
Kuna wakati fulani ambao nawaza, wakati unaona mafikira ya hasira yanakuja kwangu,
But these feelings are an invitation to surrender and fill back up with deeper love, with God's love.
lakini hali yote ya hasira inapenda ikuje ili iweke barrier ya upendo ambao ulio ndani yangu.
So the cure for fear is forgiveness.
Na yote ambayo inaweza kuondoa ule woga ni hali ya msamaha.
And forgiveness brings us into this quiet.
Na wakati huu utajisikia umekuwa mtu mkimya,
Forgiveness brings us back to love.
na msamaha unarudisha upendo.
So the only thing that can block this light of love
Na kitu kimoja naweza kuambia ambao kinaweza kuleta mwangaza wa upendo,
is when I hold on to my upset thinking.
na kama inazingatia mawazo yangu ya kindani,
But please understand, it's normal to have upset feelings.
lakini haiwezi tokea na mawazo ya nje ya mtu.
I do. Everybody does.
Na kila mtu anapitia hiyo hali, hata mimi peke yangu naipitia.
But those feelings can remind us that we're connected to God.
Lakini hali ambayo tunayojisikia ndio inaweza kutufanya ya kwamba tujitambue ya kwamba tuko pamoja na Mungu.
As soon as I feel those feelings, it's a reminder to let go and let God.
Na wakati ninapojisikia hiyo hali, na njoo inafukuza hali yote ya mubaya na inaniweka kuwa pamoja na Mungu.
These feelings of fear are an invitation to surrender into God's love.
Na hiyo yote mawazo ya kujisikia vibaya yanakuja kwa sababu yanapenda ya kutenge pamoja na Mungu.
The more you let go, the more you will fill up.
Namna unavyoweka kuwa na upendo na namna unavyojisikia upendo.
So fear is like a dream, a bad dream that you can wake up from.
Na woga inakuwa kama vile mtu unapata ndoto kwenye kitanda unaamuka,
But the love inside of us underneath that fear is real.
lakini upendo unakuwa ndani yetu na unashinda ile hali ya woga.
It's real because it's always there, like the sun is always there.
Na kitu unapaswa kutambua ni kusema ya kwamba hali ya upendo inakuwa pale kila wakati na kila siku.
No matter how bad the storm is, the sun is always there.
Na hata kunaweza kuwa mawingu yamefunga namna gani, lakini ujue ya kwamba jua liko linaangaza tu.
One more thing, if you get a chance, if you have a chance,
Na kuna kitu kimoja,
Harry wrote a beautiful book called What is Love?
na Harry amezungumza kitu nzuri sana ambao kinaonyesha picha ya upendo.
And it's Harry can tell you about it. Harry, why don't you tell, and it's also recorded, so.
Yeah, on my website, it is free and digital, written, can be downloaded or read on my website, or you can listen or download the audio of the book. Zahara asked, "What is love?" And it was written for, oh, sorry, go ahead.
Yeah.
Na ukiangalia website yangu, ukikwenda kutelecharge, kuna habari ambayo nimeandika ya mzuri sana ambayo inazungumza juu ya upendo, na hiyo ina titre yake kuhusu Zahara anauliza kuhusu upendo.
And when the library is finished, which I am never sure when that is, it will be available also in the library in base camp.
Na wakati nyumba yetu ya vitabu au library ikiisha pale base camp, hiyo vitabu vitakuwa pale na kila mtu ataweza kwenda na kuvisoma.
The book is written for the African mind.
Na hicho kitabu kimeandikwa kutokea kwa akili ya watu wa Afrika.
And all I can tell you is you will understand more about love after you have experienced it.
Na kitu naweza kuambia, mtaelewa sana kitu kuhusu upendo.
And it is very good to use as a course to teach about love.
Na ni kitabu kizuri ambao mtakuwa mkitumikisha kwa sababu kina manufaa sana wakati unataka kufundisha kuhusu upendo.
It is taught in many schools now in Africa.
Inafundishwa sana mashule nyingi huku Afrika, waambie.
And now we are printing out 86 copies, Dicken, in Kenya to three different communities.
Na vile vile tutatuma hata na nyaraka zingine huko Kenya ndani ya community mbalimbali.
Do they all know your website, Harry?
I'm not sure.
Mwambia
Probably a little and probably not. But we will post it.
nisaidie
We will post my website up. We will post it so you can find it for sure.
Okay. Nitajaribu sana kupublia website yangu ili kila mtu akuwa anaingia mule na kusoma vitu ambavyo vimeandikwa ndani.
I can tell you that I learned much from writing this book in 2 weeks. It just poured out of me. But it was the Africans
Naweza kusiria kwamba nilifanya kama vile wiki 2 kwa ajili ya kutengeneza kile kitabu, na nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu kimeandikwa kwa hali ya Kiafrika.
who told me what they wanted me to write about.
Na kuna kitu ambacho kilisukuma juu nipate kuandika kitabu hicho.
It's all I will say.
Looks like we have another question.
Yeah, that's right. Andre, go ahead.
Nisaidie kwa
It's me, Hassan, who have this question.
Alipatia mapenzi kama shaka kuipinga.
Patrick, unafuata
Ifo namwambia. Jua mwambie tajua.
I want to ask before asking talk,
maisha ya watakupa kusema.
is it possible to talk in English, or because we have a translator here, we can talk in Kiswahili so that maybe he can translate for.
You can, yes, you can talk in Swahili and he'll translate.
Tulomba kisoma tuwe tu.
But if someone knows English, he can talk in English for better understanding.
Okay, what is the question?
Because like my friend here, for him, he knows English.
Kwa ni kwa uliza tulomba.
Andre, Kiswahili, just use Kiswahili, please.
Okay. Mi swali langu nataka kuuliza kuhusu kutokana na somo lenye mafunzo about being depressed and getting off the stress and to be happy.
Napenda kuuliza kuhusu Huzuni na furaha.
So from the lesson, like what I want to refer here, what if, for instance, for example, like my partner is cheating on me and it's hard to let that negative thinking go, and maybe I want to let her go, but my parents are forcing me to stay with her. And for my happiness, if I let her go, I will remain happy.
If it's a good question. It's a very good question because all of us at times are disappointed, feel disappointed or upset when we're in a relationship with someone.
Ni swali nzuri sana.
And is someone going to translate that?
David can.
Ni swali nzuri sana kwa sababu inaonyesha na namna mtu alikuwa na deception.
If we hold on to upset thinking, who is it that suffers?
Na sisi wote kuna wakati tunabebwa na ile hali ya kimawazo,
It was hard for me to let go of my upset thinking, and if I thought they made me upset.
lakini inakuwa ni jambo mzuri kama ninaacha ile mawazo ambayo inaniweka mimi nikuwe na huzuni, ni vizuri kuiacha, ni vizuri kutengana nayo au kuacha initoke.
But the more that I saw, if I let go of my upset thinking, I will feel better no matter what the other person does.
Na hata nikiachilia ile mawazo yangu ya huzuni, haitanisaidia kitu kuhusu ile ambayo mtu mwingine alinifanyia,
I don't have to wait for them to change or to leave for me to feel better.
sababu ile haiwezi kunifanya nibadilike au ile hali mbaya initoke.
And I had to learn that when I feel happier, it's easy.
Na wakati ambapo najisikia furaha
I have even more common sense on how to deal with the problem.
na ile inanisaidia sana namna gani naweza kupambana na ile hali,
I find new ways to deal with the problem that I never would have thought of if I stayed upset.
na ninapata hali nyingine nzuri ambayo inaweza nisaidia kupambana na ile matatizo kuliko ni kubakia na ile hali ya hasira au huzuni.
Thought is a gift from God.
Na mawazo ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu.
So in a quiet mind, God will bring us brand new thoughts that we've never had before that will help us go through difficulty.
Na katika hali ya ukimya, Mungu atatupatia mawazo mazuri sana ambayo tulikuwa tuyaipata huko awali.
Today, on our internet, when we have a strong connection, we can hear God's guidance.
Na kama vile leo wakati tunapokuwa na uhusiano mzuri kati yetu, tunaweza kupata mwelekeo mzuri kutoka kwa Mungu.
When we are caught up in negative thought, we have a lot of static and we don't hear God's love and wisdom.
Na wakati tunapokuwa pamoja, tuna hali ya kimawazo kwenye vichwa vyetu, hatuwezi kusikia akili kutoka kwa Mungu.
So in a quiet mind, we are able to receive God's love and wisdom, and it will guide us. It will guide us through difficulty.
Na katika mawazo matulivu tunaweza kuwa na uhusiano pamoja na Mungu na vile vile tunaweza kuongozwa na Mungu.
When I was in the war zone, I was at first very static, fearful, a lot of fearful thinking, a lot of upset thinking.
Na wakati nilipokuwa katika ile sehemu ya vita, nilikuwa na mawazo mengi sana ilikuwa ndani ya kichwa changu,
I did not have a lot of a good connection with this creative, loving, wise force.
na sikukuwa na uhusiano mzuri kabisa, kama vile uhusiano wa kuwa na hali ya ukimya au utulivu ndani yangu.
My thinking created a nightmare during the day.
Na mawazo yangu iliniundia hali ingine kabisa kwa ile siku,
And like happened to Harry on top of the mountain,
kama vile ilipomfikia Harry wakati alikuwa kule juu ya mlima,
when he realized where his feelings were being created from within, not being caused from outside.
na mpaka wakati alijielewa ya kwamba ni hali yake ya mawazo ndio inayojiundia ile yote shida. Haikukuwa kwa sababu ya hali ambayo inayotoka nje, ilikuwa kwa ajili ya hali ilikuwa ndani yake mwenyewe.
And when he fell out of that misunderstanding,
Na wakati alipokuwa akiishi katika kutokuelewa,
he felt he was in harmony with God.
na alikuwa anadhania kwamba iko na uhusiano mzuri na Mungu.
When we're in harmony, we can do anything in any situation. We can find our way.
Wakati katika uhusiano mzuri tunaweza kujua namna ya kutembea na kila hali.
When I'm holding my thoughts, that's what is called ego.
Wakati sasa ninapobania mawazo yangu, ile ndio tunasema ego au hali mbaya,
I think that's who I am.
na jua jinsi nilivyo mwenyewe.
And when I let go, I discover my true self.
Na wakati ninapoachana na ile mambo inaenda, naanza kutumikisha yangu mwenyewe.
So every difficulty in our life is an opportunity to wake up to these divine gifts.
Na kila shida ambayo inatufikia katika maisha inatusaidia ili tupate kuamuka kupitia hii zawadi.
So my heart goes out to you, my friend. I know it can be difficult, and look within, quiet down, and see what happens to your feeling and where you, when you fill up with good feelings, see what happens.
Na inakuwa vigumu sana kuona hali au furaha ambayo mtu mwingine anayojisikia nayo ndani yake.
It'll be easier to deal with your parents.
Na inakuwa jambo rahisi sana kujua namna gani unaweza kuishi na wazazi wako.
And that no matter what happens, you can find this happiness inside that's for free.
Lakini ijapokuwa unaweza ukipitia mambo magumu namna gani, ujue ya kwamba furaha iko ndani yako na ni kitu ambacho tunakipata kwa bure.
Thank you very much for your question.
Asanteni sana kwa maswali yenu ambayo mmeuliza.
Mwana swali ya mwisho. Natusaidie Ari. Mwana swali ya mwisho.
Oh,
I have a question.
yes, Mark.
Yes, habari zenu. Habari zenu.
How are you?
Mzuri bwana.
We are okay.
Yeah. Nashukuru Nashukuru Mungu kwa kuwa amenipatia nafasi ya kuongea na nyinyi leo.
I thank God to give me the opportunity to talk to you today.
Si rahisi kupata hii muda kwa sababu ya maybe one, moja au mbili tatu.
Samahani.
Haiko rahisi kupata hii.
Nimesema haikukuwa rahisi kupata hii muda juu ya vitu moja au mbili tatu.
It was not easy to get this opportunity.
Ya, kitu na swali yangu niko nayo,
This is my question.
kwa nini watu wanaonyeshana upendo kwa kanisa, nyuma ya hapo unaona wako na upendo, lakini nyuma ya hapo wanafanya mabaya kwa kanisa, na pia ni watu wanaamini Mungu.
Ndio anapata
Why is it some people, they show love when they are in the church, but after that, what we see in them, they don't love each other while they are praying in the same church?
Unaweza juaje huyu mtu ako na upendo au hana upendo?
How can you recognize someone who is in true love and someone who is not in true love?
Juu kwa
You can, please.
sababu nauliza hii swali,
The reason why I'm asking this question,
mi nimekutana na shida, nilikuwa natumika na wenzetu kwa kanisa, kwa upande wa viongozi, ni bibi yangu nikamkosa juu na watu tunatumika nao wakamupatia sumu. Lakini nilikuwa naonyeshana hapo na upendo, lakini nyuma hapo nikagundua hakuna upendo.
I ask this question because I was one of the church leaders, but the same church members, they are the one who poisoned my wife, and my wife died. But before I thought that they have love on me, but it was not true love.
Very,
Nauliza naomba munisaidie, ni njia gani naweza jua huyu mtu kwa ukweli ako na upendo au hana upendo?
That's why I need to understand what is the true love. How can I recognize a person with true love?
Asante sana.
yes.
Thank you so much.
What a good question.
Ni swali zuri sana.
You remember that love is inside of every single human being.
Kitu cha kukumbuka ni kusema ya kwamba upendo unapatikana ndani ya kila mtu.
But from the moment people are born until they die,
Kuanzia siku mtu anapozaliwa hadi siku mtu anapokufa.
they are living in the world of their own thinking.
Tunaishi ndani ya dunia ambayo imejaa mawazo mabaya.
And please understand that most people don't understand the gift of thought.
Na watu wengi hawaelewi hii zawadi kubwa ambayo ni mawazo.
I have asked people all over the world who are unhappy and upset why they feel that way.
Nimewahi kuongea na watu wengi katika dunia mzima ambao wanakuwa katika hali ya huzuni, nikiwauliza kwa sababu gani mko mnajisikia hiyo hali ya huzuni?
And no one says, "Oh, that's obvious. It's just what I'm thinking."
Na hakuna mtu anaposema jibu mzuri, kila mtu anasema kwamba ndio hivyo tu niko najisikia.
So people can be loving one moment,
Watu wanaweza kupenda kwa muda fulani,
but the next moment their thinking creates unhappiness,
na kwa muda fulani mawazo yao yanaunda hali ya kutokuwa na furaha,
and they don't know that it's coming from them, from their own thinking.
Na hawataelewa ya kwamba wamekwisha kuwa katika mawazo mabaya ndani yao.
And when people don't know that their upset comes from their own thinking, they will blame someone else.
Na watu wakati ambapo watambue ya kwamba wanakuwa katika hali ya huzuni kwa sababu ya mawazo yao mabaya, wanaanza kulaumu watu wengine.
Only when people are caught up in unhappy thinking do they have conflict.
Na ni tu wakati watu wanaporudilia katika hali yao ya kuwaza wanaweza kuelewa kitu fulani.
When people are happy, they do not have conflict. They do not hurt other people.
Na wakati mtu anajawa na mawazo ya furaha, hawawezi kuwa na hali ya kuua mtu mwingine.
So I had to learn that my unhappiness was me innocently holding on to thoughts.
Kila mtu anapaswa aelewe ya kwamba kukosa kwangu kwa furaha mimi, ile yote inatokana ndani yangu mimi peke yangu.
And as soon as I learned that, when I was upset, if I knew it was my own thoughts, I didn't act on it. And that's being loving too.
Na wakati nitapotambua ile tu ya kwamba wakati nilikuwa na huzuni kusema sikukuwa katika hali mbaya, na hapo nitapata upendo sasa.
I would say that person did not love themselves.
Na kitu naweza kusema ya kwamba hao watu walikuwa hawana upendo ndani yao.
People who act out of anger and violence do not understand these gifts.
Na watu wote ambao wanatenda vitu vibaya kwa ajili ya hasira zao ni watu ambao bado hawajaelewa hii zawadi.
They're caught in a thought storm and blaming the world for it.
Wanabanwa na hali moja mbaya, lakini wakilaumu ulimwengu.
They still have that love inside, but they don't know that.
Wana upendo ndani yao, lakini hawatambue.
Before I met Syd Banks, I thought my love came and went.
Mimi pamoja na mwalimu Syd Banks tulitambua ya kwamba upendo unaweka watu kuwa mtu mmoja.
It's a great discovery to find out that true love is always inside, but it gets covered up by our fearful thinking that we hold on to.
Ni ufumbuzi mkubwa sana wa mtu kutambua ya kwamba upendo uko ndani yake. Na kitu kinaweza tuma mtu atambue kwamba upendo uko ndani yake inapitia mawazo ambayo yuko nayo.
As Harry said, when we love ourselves, we let
Kama jinsi Harry alivyo.
When we love ourselves, we let go of any thoughts that cover up our love.
Na wakati tunapojipenda wenyewe, kila wazo lote mbali linakimbia kupitia upendo ulio ndani yetu.
When we have angry thoughts, we learn we don't have to act on those thoughts.
Na wakati tunapokuwa na mawazo mabaya, hiyo inaweka upendo wetu tukimbie.
We wait until we calm down.
Tunapaswa kusubiri mpaka wakati tunapokuwa watulivu tena,
And then we act out of love.
na ni hapo sasa tunaweza kupokea hali ya upendo.
And Mark, you are a living example how the most horrible thing can happen to a human being, but your spirit can still rise above that unbelievable, horrible thing. And that is
Kuna mambo
a message for other people to see. You are an inspiration that you show people can rise above the most horrible of things.
And find the love of God.
Nashukuru sana
Thanks a lot
kwa vyenye nimesoma kwenu.
for what I have learned from you.
Na pia nashukuru kwa Heri na Maka and Dick and other members
Na nashukuru sana. Sorry, I thank Harry and the other members.
kwa jinsi mmetusaidia kutuweka kwa mawazo mazuri.
I thank you very much because you have taught us how we can get good thinking.
Yes.
Ya. Na kingine na kulingana na vyenye nimepitia,
There is one thing also I have heard
kulingana na vyenye nimepitia,
concerning all the challenges I went through.
nimeona si vizuri kukaa na ile nimelani kutoka kwa Heri na Maka na wengine, nikasema acha niamuke tu nisaidie community, kwa sababu sikuona wako na upendo. Nikasema acha nikuje niwaonyeshe vyenye nimesoma, maybe naweza wasaidia.
I didn't consider much of that happened to me, but I rose up into the community and I started telling other people about what I have learned in this.
Yes.
Ndio maana unaona nasimama kwa community, siangalie nimefanyiwa hiyo, wenye wamenifanyia hivyo niko nawasaidia tu, niwaweke kwa maybe nao wajifunze kulingana na vyenye nimesoma kutoka kwa Heri na Mark.
That's why I stood up into the community. I started telling them about 3P. Even those people who did bad to me, I approached them, I talked to them together with other people from my community.
Nyuma ya kujisamee vyenye nimekutana nao, nikasamee na wenzangu.
After forgiving myself, I forgave others.
Yeah. Wow.
Ndio maana niko na watu wengi niko nasaidia, niko na group mingi niko nasaidia Kakuma.
Wow.
That is why here in Kakuma, I have a lot of people. I have many groups where I can share with them 3P.
Yes. Beautiful.
Asante sana.
Thank you so much.
Mark, you have learned what true forgiveness is.
Ulijifunza kama msamaha wa kweli ni nini?
Yeah.
True forgiveness can only happen when we realize we're the ones holding on to judgmental thoughts.
Na msamaha wa kweli unaweza kusamea mtu kama unaelewa kazi ya mafikiri yako.
When we realize we're the ones holding those thoughts by the feeling, we can let it go, and it brings us back to being more loving.
Wakati unapotambua ya kwamba mawazo yote au kujisikia kote kuko ndani yako, una ile nguvu ya kusema ya kwamba hii kujisikia ambayo nilikuwa najisikia naweza iondoa ndani ya mwili wangu au ndani ya mafikira yangu.
And it really helps to understand that most people have trouble when they're upset because they think it's caused by somebody else.
Na unaona watu wengi wanaendelea kuingia katika shida shida kila siku kwa sababu wanadhania aseme shida zao zinasababishwa na watu wengine.
So it's very hard for them to forgive.
Na hao watu wanakuwa wana ugumu sana kwa kusamehe.
They're doing the best they can given they're living in a horrible misunderstanding.
Na wanaendelea tu kuishi katika hiyo hali ya kutokuelewa.
And that's why some people can be really loving at one point, but then they get caught up, they blame, they attack, they hurt.
because they don't know what true forgiveness is.
Na watu wengine ambao wajue msamaha wa kweli wanakuwa wanachukia watu wengine, wanalaumu ya kwamba shida zao zinasababishwa na watu wengine kwa sababu hawaelewi vizuri.
And Mark, it warms my heart to hear that you're teaching people what you've learned about the principles so they too can begin to live with more peace rather than violence.
Kulikoni kujielewa mwenyewe na kutafuta namna gani unaweza kuanza kuishi katika amani ya roho peke yako, wewe unakuwa ukilaumu watu wengine.
Thank you.
Okay.
Asante sana.
We are
Asante.
Na mimi ningekuwa na swali.
I have one more question.
okay.
Okay.
Big session.
Endelea.
Okay, asante sana. Mimi swali yangu ilikuwa ni kusema kuhusu mambo ya msamaha.
My question is about forgiveness.
Yes. Good.
Najua kwamba sisi kama vile wakimbizi tunapitia magumu mengi sana kutoka kwanza kwenye nchi zetu.
Many refugees have gone through many challenges from their countries of origin.
Sasa tunakuwa katika nchi ya kigeni, najua kwamba tumetoka huko ni kwa ajili ya tumekimbia ukosefu wa usalama. Kama vile mimi kwa mfano nimepata shida kwa ajili ya
Facing a lot of challenges.
memba ya family yangu.
For instance, there is people from my family.
Wao mpaka wa sasa walikuwa wananiwinda kulingana na nimependa kutetea nani mashida za mapato yetu au mambo ambayo mzee wetu alituachia. Sasa wa ndugu zake wanapenda kutufuata sisi ili watuue kuhusu yale mambo. Sasa hatujui sisi, napenda kuuliza hivi, sisi tuko huku, wao wako kule. Sisi mimi kibinafsi nimesha wasamehe kwa sababu wajua wanachokifanya, wanataka wachukue haki yetu, lakini wao wanaotaka sisi tena wangali wanaendelea kututafuta ili watuangamize. Tufanyeje sisi ambao tuko huku katika hali ya ukimbizi ili tupate kuishi na amani?
My family members, they hate me because they don't want me to inherit the wealth that my father left. For me, I've forgiven them, but for them, they are still hunting me because they want to grab all the wealth that my father left to me. So what can I do in that such situation?
Ndio ilikuwa swali yangu hiyo kwanza.
That is
I cannot answer that. What I can answer is that the only answers for problems like that you'll find in the quiet of your own mind.
Kwangu mimi siwezi leta jibu kwangu, lakini jibu la kweli linatokea ndani yako wewe mwenyewe.
I have seen people in impossible situations
Nimewahi kuona watu ambao wanapitia magumu mengi sana
that when they're really quiet,
na wanakuwa katika hali ya ukimya,
God brings new and fresh thinking and ideas, new and fresh thinking and ideas that is helpful.
na Mungu akawaletea mawazo mapya mazuri ndani yao.
Hundreds of people came from all over the world to find Sydney Banks to get the answers to their problems.
Kuna watu walikuja maelfu na maelfu kila sehemu ya ulimwengu, wanakuja kwa Sydney Banks kwa ajili ya kutafuta Majibu ya maswali ambayo walikuwa nayo.
One day he told me 200 people a day were coming each day to try and find him.
Kulikuwa watu hata zaidi ya 200 walikuwa wakifika kila siku wanakuja kutafuta majibu ya maswali yao.
And I said, "Sid, what did you do?"
Kisha nilimuuliza Sydney, utafanya nini?
He said to them, "Go home."
Aliwaambia urudie kwanza nyumbani.
You can't get wisdom from another person.
Hamuwezi kupata hekima au akili ya juu kutoka kwa mtu mwingine.
You can only find wisdom in the quiet of your own soul.
Unaweza kupata hekima kutokana katika nafsi yako mwenyewe ambao ukitulia.
Only those answers are the ones that will really help us.
Na hayo ndio majibu ambayo imetusaidia sana na kwa kupata majibu ya maswali yetu.
Remember, our little ego mind doesn't have the answer.
Kumbuka ile mawazo yetu ya kuharibika haiwezi kutupatia majibu,
Which is why we can never think about and figure out the answer.
kwa sababu hayo hayawezi kutupatia majibu kwa hali ambayo inavyotutumikisha.
But deep inside, we're connected to the intelligence that knows how to create the universe.
Lakini ndani yetu tunakuwa na connection kubwa sana kwa ule ambaye aliyeumba ulimwengu wote mzima.
So you can think that there are no answers,
Unaweza kufikiria namna gani ya kupata jibu,
but to God, your problem is no big deal.
Nothing at all.
Nothing.
kwa Mungu tatizo yako inakuwa ndogo.
So I had to learn when I'm facing very difficult family situations
Na mara mingi mie sitaki wakati watu wa jamaa wanakuwa katika hali ngumu sana,
to keep coming back to a good feeling and then trusting what new and fresh came to me.
kwa sababu inaendelea kutupatia hali isiyokuwa ya mzuri,
That will guide you. That will help you.
lakini kuna kitu ambacho kinaweza kusaidia.
It will help you have peace of mind no matter what happens.
Kitu kikubwa ni kuwa kwanza na amani ya roho,
It will help you be able to be kind no matter what happens.
itakusaidia kuwa mtu ambaye uliye mtaratibu, mtu mwema,
And it will help you be unbelievably creative any problem.
kusaidia kutambua ule mtu ambaye ni muumbaji aliyeumba kila kitu,
And you will learn that the only way to help everybody, including yourself, is through a positive feeling.
na itakusaidia namna ya kujua kusaidia kila mtu wowote.
You must not give up your positive feeling for your ba, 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 even though it makes sense.
Haiko vizuri kuachana mawazo yako mazuri kwa sababu ya mambo ambayo inayosumbua kichwa yako.
And besides, you love them.
Na unapaswa kupenda watu.
Is that not true?
Je, sio ukweli?
That is true.
Na ni kweli.
Ni kweli.
Is true.
Yes.
Maybe, Dicken, this is a good place. I would like to take a 15-minute break now, and we will come back with the three principles and alcohol depart, all in Swahili. It's not about alcohol. It is that the three principles are the ultimate answer to all problems. And we know that alcohol is a big one in all the African community. But Dicken, this department is unique Because it doesn't have the any AA in it. No, it's just
Yeah.
it's just virgin type of experience, and it gives it a freedom that others do not have.
That's right.
Yeah.
Yes.
Anyway,